Na anakwenda kuanza penalty, si mwingine ni Isa Hakizimana. Tuone Isa Hakizimana atampa mtihani Metacha Boniface Mnata. Isa Hakizimana pata penalty ya kwanza. Ya kwanza lipigwa shuti, mpira ukapitiliza moja kwa moja chini ya nyavu. Sasa anakwenda kuipiga penalty Sospeter Bajana. Ni Sospeter Bajana uso kwa uso na Onesime Rukundo. Sospeter Bajana! What a penalty! Wote wakipiga penalty moja moja. Aliinua hii, jaribu kuifuata Onesime Rukundo, lakini sasa ni zamu ya Eric Mbirizi. Aliingia sabu huyu kuchukua nafasi Abdul, atamnyanyasa Metacha. Eric Mbirizi, what a penalty! Metacha kenda kulia, penalty kenda kushoto. Unaona celebration ile. Mchezo kidogo alafu kama kisharo hivi. Ya pili Burundi, ni zamu ya Tanzania sasa. Aliyebeba jahazi la wenzake Israel Patrick Mwenda anaitia kunyavu ngoni, piga penalty nzuri sana, alijaribu kuifuata Onesime Rukundo lakini haikuwa rahisi kama ambavyo alifikiri. Ama naye anapeleka kambani. Juma Mohamed tiki, penalty hiyo imekubali, imekaa nyavuni, hana lawama, amemaliza mtihani wake. Jongea langoni Onesime Rukundo, na sasa anakwenda kuchonga, ameni kupiga penalty, si mwingine ni Lusajo Elukaga Mwaikenda. Endelea kuwaka Lusajo Elukaga Mwaikenda kwenye neti, mpira ni Lusajo Elukaga Mwaikenda, kijana kutoka KMC. Zamu yao Burundi sasa. Franki Ndiwimana, Franki Ndiwimana ana pump kuashiria kwamba yes, ni achia kwa mguu wa kushoto, ila akampoteza mazima. Ama inakwenda kuwekwa nyavuni. Namba 5 ametoka kupiga, namba 5 anapiga. Abdulrazak Mohamed ameiweka kwenye kamba. Penalty moja nzuri ya kitaalam, penalty ameiweka penalty nzuri, pengine ungeweza kushtuka ukihisi ameikosa. Liinua juu kule. Hii ndio penalty ya kwanza imempa. Sasa ni penalty ya 5 kwa Burundi, penalty ya mwisho. Haya, Ismail Nshimirimana ameiweka kambani. Mpira ki mtu mwingine wa kuleta matumaini ya kufika nchi ya ahadi ni upande wa Tanzania, atakuwa ni nani? Lucas Kikoti. Lucas Kikoti amempoteza Onesime Rukundo. Kofi. Sasa hizi ni penalty za atakayekosa ndiye aliyepoteza, atakayepata ndiye aliyepata. Adolf Hakizimana piga hatua kadhaa nyuma. Adolf Hakizimana inagonga mwamba na kosa penalty. Ameuma meno, amekosa. Kama anakwenda kuiweka kwenye kimia hii Rajabu Athman, basi wanakwenda kutwaa taji hili vijana wa Tanzania. Man from Gwambina, Rajab Athman, mwana mwali anakwenda Tanzania. Rajabu Athman anaiwakilisha vema Tanzania katika nchi hii ya Ethiopia. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini anaihitimisha kishujaa. Haijalishi adui umemuua kwa namna gani, katika mazingira gani, lakini ushindi ni ushindi. Mwali anakwenda Tanzania.